I greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
And let me add,
Hebu niongeze,
I don't want to know anything among you
sihitaji kujua kingine chochote kati yenu
save Jesus Christ whom crucified.
isipokuwa Yesu Kristo, yeye aliyesulubishwa.
We are Christians because he was crucified
Sisi ni Wakristo kwa sababu aliangikwa msalabani
and he died
na akafa
to save you and save me.
kukuokoa wewe na kuniokoa mimi.
I'm so happy that I am here in this camp meeting.
Nina furaha sana kuwa katika kambi hili.
And I want to assure you that we will definitely work together and study together.
Ninataka kuwathibitishia hakika kwamba tutajifunza pamoja na tutafanya kazi kwa pamoja.
And I would like to thank the mwenyekiti cha union.
Wa mwenyekiti wa union.
Wa union.
Yeah.
Aha. Sorry.
Mwenyekiti wa union.
Mwenyekiti kwa union.
Wow. Okay, you begin.
Well, it's okay.
Yeah. Napenda kumshukuru sana mwenyekiti wa union.
Some of us in Uganda, if some of you would like to know,
So, sisi wengine kule Uganda kama mtapenda kufahamu,
we know very well that Swahili was born in Tanzania.
Tanzania. Tunafahamu kabisa kwamba Kiswahili kizaliwa hapa Tanzania,
And it grew to its old age in Kenya.
kikakua mpaka kikazeeka Kenya,
And then it went when it is sick in Congo.
kikafika kikaanza safari kuelekea mpaka Kongo kikiwa taabani.
And then it came to Uganda when it is on drip.
Wakati kimefika Kiswahili kiuganda tayari kikiwa kinaongezewa maji kwa njia ya mishipa,
And it died in Uganda.
kikafia hapo hapo katika nchi ya Uganda.
So we don't speak Swahili in Uganda.
Kwa hiyo hatuongei Kiswahili kule Uganda,
But I just enjoy your Swahili in Tanzania.
lakini nafurahia sana Kiswahili chenu hapa Tanzania,
And that one I want to be very honest with you.
na nataka kuwa dhati kabisa pamoja nanyi.
And so I am looking forward again to sit and then listen to you people talk Swahili.
Kwa hiyo natazamia kukaa nisikilize kwa makini jinsi nyie mnavyoongea Kiswahili kwa lafudhi maanani.
I would like to thank Pastor Dr. Lekundayo
Napenda kumshukuru mchungaji Daktari Lekundayo
for the good things he has talked about to me.
kwa mambo mazuri aliyazungumza kunihusu.
And the good thing about it is that he did not say the bad things.
Kitu kizuri kuhusu hilo ni kwamba hakusema yale maovu mabaya.
I have also bad things.
Vile vile mimi nina mabaya ya kwangu.
There's nobody on earth who has only good things.
Hakuna katika dunia hii mtu ambaye ana mambo mazuri tu.
The sooner you know that, the better.
Mara unapoijua hiyo ni bora kwako.
You better just learn how to work with the people.
Kwa hiyo sasa ujifunze namna ya kuenenda na watu,
Because you also, you are a bad person.
kwa sababu hata wewe una mabaya, wewe ni mbaya.
So now stop at pointing to others. They are bad, they are bad. You
Kwa hiyo acha hii tabia ya kuonyesha vidole kwa wengine, mbaya, mbaya, mbaya.
are also a bad person.
Hata wewe ni mtu mbaya.
But I would like to assure you that when I first met Dr.
Lakini nataka niwathibitishie
Lekundayo,
kwamba nilipokutana na mchungaji Lekundayo mara ya kwanza,
he was a person who wanted to study.
alikuwa ni mtu aliyekuwa tayari kujifunza
And he was always looking for knowledge.
na daima alikuwa akitafuta ufahamu.
And in my opinion, he looked a leader.
Na kwa mtizamo wangu wakati ule alionekana kiongozi,
And I think I have not been disappointed.
na nafikiri sijaumizwa.
God bless you.
Mungu akubariki mchungaji.
We don't have too much time.
Hatuna muda mwingi sana,
And I'm a very sensitive person to time.
na mimi ni kwa mwangalifu sana ninapokuja kwenye swala la wakati.
On that, you better be informed that I'll keep time.
Katika hilo naomba ujue kwamba nitatunza wakati.
God said.
Mungu alisema.
And I want you to go with me as the wording says.
Ninapenda tuende pamoja kulingana na maneno yanavyosema.
God said, let us make humans.
Mungu akasema, hebu tufanye au tuumbe wanadamu.
That was the announcement of God himself.
Hilo lilikuwa ni tangazo lake Mwenyezi Mungu mwenyewe.
The humans whom he was going to make, they were not existing.
Wanadamu ambao alikuwa anakwenda kuwaumba walikuwa hawapo.
So they didn't pray, so that they may be made.
Kwa hiyo hawakufanya maombi ili sasa Mungu awatengeneze.
They didn't even fast so that they may be created.
Hata hawakufunga ili waumbwe.
It was pure God's act.
Lilikuwa ni tendo lake Mwenyezi Mungu mwenyewe binafsi.
And I want you to know this.
Na ninataka mlifahamu hili.
And by the way,
Kwa upande mwingine,
I am asking that Dr. Mpoki is going to be my translator because he has translated to me many, I mean, for me many times. There's no way anybody else can handle me. But that's okay. Dr. Mpoki, move, move.
tafadhali mniombee ili niweze kukidhi hayo mahitaji. Okay.
You know,
Unafahamu
when God said, let us make humans,
Mungu aliposema hebu tutengeneze au tuumbe wanadamu,
it was the wording shows that it was an announcement.
yani hii maneno yanaonyesha kama lilikuwa ni tangazo, tamko la kitangazo.
And an announcement which always we call an exaltation. Let us.
Na hili lilikuwa ni tangazo lenye sifa kwa sababu lilikuwa linasema hebu tuumbe.
And we are going to make these humans
Na tunakwenda kuumba wanadamu hawa wawe kama sisi, taswira yao iwe kama ya kwetu sisi.
look like us. In my years of studying with the people Bible,
Katika miaka yangu ya kujifunza neno la Mungu, Biblia na watu, nimekuja kutambua,
I've come to realize that people don't pay attention to semantics.
nimegundua kwamba watu hawatilii maanani mtiririko na mpangilio wa maneno.
They have been told that the Holy Spirit is present to teach you Bible.
Wameelezwa kwamba Roho Mtakatifu yuko hapo kuwafundisha Biblia.
And any verse you don't understand,
Kwa hiyo fungu lolote lile ambalo hulielewi, wewe omba tu, alafu funga,
just pray and fast, and the Holy Spirit will become your professor.
alafu Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa profesa wako.
That's why the saved, they can be selling peanuts today,
Ndiyo maana wale ambao wale waliookoka wanaweza kuwa wanauza karanga leo,
and the next day they have their churches,
alafu siku inayofuata wana kanisa lao,
and they are pastors of their churches.
alafu wao wenyewe ndio wachungaji wa makanisa yao.
And then you wonder, what are they presenting to their people?
Alafu unaanza kujiuliza hawa watu wanawasao.
And they always tell me,
Alafu daima wananiambia
God gives us the Holy Spirit to understand the verses.
Mungu anatupatia Roho Mtakatifu ili tuelewe mafungu.
Let us create humans,
Hebu tuumbe wanadamu
and they will look like us.
ambao watakuwa na taswira kama yetu.
That precisely what do such a verse mean?
Je, hilo fungu linamaanisha nini?
First of all, it means
Kitu cha kwanza linamaanisha
that creation is God's idea.
kwamba uumbaji ni wazo la Mungu.
No human has any input in that very verse.
Katika fungu hilo hakuna nyongeza yoyote kutoka kwa mwanadamu.
No human said, can I advise you?
Hakuna mwanadamu aliyefika akasema, je, naweza kukupatia ushauri?
So creation is pure God's activity.
Kwa hiyo basi uumbaji ni tendo makini na la Mungu peke yake.
Our work was to receive the creation.
Kazi yetu sisi au wajibu wetu ulikuwa ni wa kupokea uumbaji huo.
And he will look like us. It is a very important statement.
Sasa lile tamko la kwamba huyu mwanadamu tunayemuumba atafanana na sisi ni tamko la muhimu sana.
The chronicler has tried his best. So he will say he put the breath of life in our nostrils.
Aliyekuwa anaandika amejitahidi sana kutueleza kwamba aliweka pumzi ya uhai katika mapua zetu.
But God was creating creatures who will definitely be his co-workers.
Mungu alikuwa anaumba wanadamu ambao walitegemewa kuwa watendakazi pamoja na yeye.
God is a worker.
Mungu anafanya kazi, ni mfanya kazi.
Even Jesus says, my Father works even unto this day.
Hata Yesu alisema Baba yangu anafanya kazi mpaka hata siku ya leo.
And so God gets this idea of creating creatures who will be his co-workers.
Kwa hiyo Mungu anapata wazo hili la kuumba viumbe ambao watakuwa watenda kazi pamoja naye.
They'll work with me.
Watatenda kazi pamoja nami, wataongea pamoja nami, watakuwa watu wangu, mimi nitawapenda.
They will talk with me. They will be my people. I will love them. God did not create you to be a servant.
Mungu hakukuumba wewe kuwa mtumishi.
God did not create you to be a slave.
Mungu hakukuita wewe kuwa mtumwa.
God created you so that you can be together in harmony as his co-worker.
Mungu alikuumba wewe ili pamoja naye uweze kuwa mtendakazi pamoja na yeye.
But in order to be a co-worker for God,
Lakini ili uweze kuwa mtendakazi pamoja na Mungu,
in order to be in the company of God,
ili kuwa katika shirika pamoja na Mungu,
in order to be a part of heaven,
ili wewe kuwa sehemu ya mbingu,
there are qualifications you must have.
kuna sifa ambazo ni lazima uwe nazo.
You get me correctly.
Hebu unielewe vizuri hapo.
There are qualifications you and I must have.
Kuna sifa ambazo wewe nami lazima tuwe nazo.
Every creature, for this matter humans, God created.
Kila kiumbe katika muktadha huu, kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu,
God covered those creatures with his righteousness.
Mungu aliwafunika viumbe hao na haki yake.
Otherwise, you can't belong to heaven.
Kwa namna nyingine, hauwezi ukawa wa ufalme wa mbinguni
If you are going to be his co-worker
kama utakuwa mtendakazi pamoja naye,
and you are going to belong to heaven,
na wewe utakuwa ni raia wa ufalme wa mbinguni.
and as you will find out that even the New Testament says you are sons and daughters of heaven,
Tutaendelea kujifunza, tutagundua kwamba hata Agano Jipya linasema sisi ni wana na binti za mbingu.
Adam and Eve had to be covered with his righteousness.
Adam na Hawa walipaswa kufunikwa na haki yake Mungu mwenyewe.
And I want to repeat this adjective.
Ninataka kurudia kwa mara nyingine kisifa hicho.
It says God's righteousness,
Inasema haki yake Mungu
or the righteousness of God.
au haki yake Mungu.
As long as you are covered with his righteousness,
Kwa kadri unavyofunikwa na haki hii,
you have no problem.
hauna shida yoyote.
He can work with you.
Anaweza kufanya kazi pamoja nawe, wewe ni wa kwake.
You belong to him. As long as Adam and Eve remained in his righteousness,
Kwa kadri ambavyo Adam na Hawa walibaki katika haki yake, aliweza kuwatembelea, aliweza kuongea nao ana kwa ana,
he could visit, he could talk to them face to face. He gave them even regal power.
hata akawapatia mamlaka ya kumwakilisha.
After he had created them,
Baada ya kuwa amewaumba, akamwambia Adamu,
he says, Adam, name these things.
hivi viumbe vingine vyote nilivyoviumba vipatie majina.
Not because God didn't know the names,
Sio kwa sababu Mungu alikuwa hajui majina,
but immediately co-working with his creatures started immediately on the creation time.
lakini mara uumbaji ulipokamilika, utendakazi pamoja naye ulianza pale pale.
Name them.
Wapatie majina, wako chini ya mamlaka yako.
They are under you. I have given you regal power over them
Nimekupatia wewe mamlaka juu yao ya kuniwakilisha,
because we will always work together.
kwa sababu daima tutafanya kazi pamoja.
However, you don't have to work with me when you don't want to.
Licha ya kwamba hulazimishi kufanya kazi nami kama hutaki,
You have a choice to say, no, I don't want.
una haki na mamlaka na uhuru wa kusema hapana, sihitaji.
You have a choice to say, thank you for creating me, but I am not going to be your friend.
Una haki ya kusema asante kwa kuniumba, lakini mimi sitakuwa rafiki yako.
He gave the creatures choice.
Mungu aliwapatia viumbe wake uhuru wa kuchagua.
Will you work with me or you will not?
Je, mtatenda kazi pamoja nami au hamtatenda kazi pamoja nami?
One day, these very creatures decided that God can't be trusted.
Siku moja viumbe hivi alivyoviumba Mungu viliamua kwamba Mungu hawezi kuaminika.
Now, please, this is serious.
Sasa tafadhali, hii ni kitu ya kuwa uangalifu zaidi.
True, God created us
Ni kweli Mungu alituumba sisi,
We thank him so much.
tunamshukuru sana,
But I don't think we are really in harmony with him.
lakini siamini kama sisi tunashabihiana naye moja kwa moja.
Look at the simple conversation between Eve and the serpent.
Hebu angalia tu mazungumzo yaliyotokea kati ya Hawa na nyoka.
The simple conversation was,
Yaani yale mazungumzo rahisi yalikuwa,
if you eat on this tree,
kama utakula matunda ya mti huu, wewe utakuwa kama Mungu.
you will be like a god. But they were already like God.
Lakini kumbuka Hawa tayari walikuwa ni kama Mungu.
For the very fact that they were in his righteousness, they were already like God.
Yaani kwa ukweli wa kwamba tayari walikuwa katika haki yake, walikuwa tayari kama Mungu.
But the devil was very busy to bring doubt in their minds.
Lakini shetani alikuwa na shughuli kubwa kuleta wasiwasi na mashaka ndani ya mawazo yao,
God is hiding something from you.
ati kwamba Mungu anaficha kitu fulani kwenu.
Please overtake his evil plans.
Tafadhali kimbieni mruke mipango yake miovu.
I always ask people,
Mara nyingi nawauliza watu,
what law did Adam break?
je, Adam alivunja sheria au amri ipi?
Did he commit adultery?
Je, alizini?
Answer, you Adventist, follow me. Did he commit adultery?
Waadventista mnifuate. Je, alizini?
That is the biggest sin in Adventism.
Na kwamba hiyo dhambi ni kubwa sana katika Waadventista.
If you want to be fired as a pastor, you don't have to do anything else but just commit adultery.
Ukitaka kufukuzwa kazi kama mchungaji, wewe huhitaji kufanya dhambi nyingine yoyote, wewe zini tu, utafukuzwa hapo hapo
And you will not see another day as a pastor.
na hautaona siku nyingine kama mchungaji.
Even if you will cry until the whole barrel is full of your tears,
Hata ukiwa na machozi mengi ya kujaza kile kifuniko cha kengele,
the brethren will inform you, sir, what you have done is unforgivable.
ndugu zako katika uongozi watakwambia, kaka, kitu ambacho umekifanya hakisameheki.
But did Adam commit adultery?
Je, Adam alizini?
I want to remind you that there was only one woman at that time.
Nataka niwaambieni kwamba wakati huo kulikuwa na mwanamke mmoja tu hapa duniani.
And adultery can't happen like that.
Na unajua uzinzi hauwezi kutokea katika mazingira kama hayo.
It happens when there are many women.
Huwa inatokea tu kunapokuwa na wanawake wengi.
So frankly, Adam did not commit adultery.
Kwa hiyo kwa ukweli Adamu hakuzini.
Did Adam steal?
Je, Adamu aliiba?
Did Adam break the Sabbath?
Je, Adamu alivunja Sabato?
Did Adam fail to give tithe and offering?
Je, Adamu alishindwa kurudisha zaka na kutoa sadaka?
Are you following?
Je, tuko pamoja?
How come that he sinned?
Je, ilikuwaje akawa mdhambi?
Can't you begin to see
Je, hauwezi kuanza kuona sasa
that I think the situation is more complicated than what we think in our mind?
kwamba mazingira haya yalikuwa ni magumu kuliko tunavyoyafikiria katika mawazo na akili zetu?
Same with Lucifer.
Vile vile ni sawa na kwa Lucifer.
Lucifer did not commit adultery because we have no any idea of gender elements in heaven.
Lucifer hakuzini kwa sababu hatuna wazo lolote la kama mbinguni kuna masuala ya kijinsia,
We have no idea whether there are female angels to have, I mean, to commit adultery too.
wala hatuna wazo kama kuna malaika wa kike ambao wanaweza kufanya nao uzinzi.
Lucifer did not steal anything in heaven.
Lucifer hakuiba kitu chochote mbinguni.
Lucifer did not break any law as you understand it today.
Lucifer hakuvunja amri yoyote ya sheria kama tunavyoifahamu leo.
Even Adam did not break any law as you understand it today.
Hata Adam hakuvunja amri yoyote kama tunavyoielewa leo.
Because what Adam did,
Kwa sababu Adam alichokifanya,
no law on earth can remedy it.
hakuna sheria katika dunia hii inayoweza kuisawazisha.
I come again.
Ninataka kurudia maneno hayo.
What Lucifer and Adam did,
Kile ambacho Adam na Lucifer walikifanya,
no law on this earth, including the Ten Commandments, can remedy it.
hakuna sheria ukijumlisha hata amri 10 za Mungu inayoweza kukisawazisha, kukifanya kikaukawa bora.
Because after something happened to these people,
Kwa sababu mara kitu fulani kilipotokea kwa watu hawa,
immediately God withdrew his righteousness.
Mara moja Mungu akatoa haki yake kutoka kwao.
Now get this properly.
Hebu ilipate hii kwa makini na sawasawa.
When Lucifer refused and lost faith in his maker,
Lucifer alipokataa na kupoteza imani yake kwa muumbaji wake,
and also Adam lost faith in his maker,
lakini vile vile Adam akapoteza imani yake kwa muumba wake,
God could not continue to cover them with his righteousness
Mungu hakuendelea kuwafunika kwa haki yake,
because they were no longer ready to work with him.
kwa sababu hawakuwa tayari kuendelea kufanya kazi, kutenda kazi pamoja naye.
By their own choice, they had decided that they are not going to be co-workers with God.
Kwa uchaguzi wao wenyewe waliamua kwamba hawatakuwa watenda kazi pamoja na Mungu.
And God cannot keep his righteousness upon anyone who has refused to be his son or daughter.
Na Mungu hawezi kuacha haki yake ibakie kwa mtu ambaye amekataa kuwa mwana au binti yake.
And where there's an absence of God's righteousness,
Na pasipo kuwepo na haki ya Mungu,
immediately the state of sin comes in.
mara moja hali ya udhambi na dhambi inaingia pale.
And I want you people to get the terminologies very well.
Haya matamko ninaomba myapate kwa makini, kwa wema kabisa, kwa uzuri kabisa.
The state of sin comes in.
Hali ya dhambi inaingia sasa.
It is that state of sin
Ni hii hali hii ya dhambi
which produces sins.
ambayo inazaa dhambi kwa wingi. Nafikiri tunaelewa kwa Kiingereza sin ni dhambi moja.
You see.
Lakini dhambi zikiwa nyingi kwa Kiswahili bado ni dhambi, wakati kwa wenzetu zinakuwa sins. Kwa hiyo hali ya dhambi ile ambayo inachukua mahali ilipokuwepo haki ya Mungu inakufanya kuwa na uwezo wa kuzalisha dhambi nyingine zinazokuwa nyingi. Matendo ya dhambi yanatokea sasa kama uzao wa uwepo wa dhambi.
That's why we call it the state of sin.
Ndiyo maana tunasema hali ya dhambi.
And then that state of sin produces sins.
Hii hali ya dhambi inazalisha matendo ya dhambi.
Adultery, lying, fighting, killing, name it.
Kwa hapo kunakuwa na uzinzi, wizi, kusema uongo, vyote unavijumlisha hapo.
In simple language, my friends,
Katika lugha rahisi kabisa, rafiki zangu,
sins which are bothering us are just symptoms of a bigger issue.
yaani matendo ya dhambi ambayo yanatusumbua sisi usiku na mchana ni dalili za shida kubwa zaidi.
When I commit adultery, I am in the area of symptoms.
Mimi ninapozini, yaani mimi hapa tu naonyesha tu dalili.
Are you following me?
Tuko pamoja mpaka hapo?
And I want you to assure you that I am a pastor.
Nataka niwathibitishe kama mimi ni mchungaji.
And I've been a pastor for 50 years now.
Na mimi nimekuwa mchungaji sasa kwa miaka takriban 50.
I began preaching at the age of 20.
Nilianza kuhubiri nikiwa na umri wa miaka 20.
1973.
Mwaka 1973
And I began preaching.
ndipo nilipoanza kuhubiri.
So I understand symptoms very much.
Kwa hiyo hizi dalili nazielewa vizuri mno.
When people come to me staggering under symptoms,
Kwa hiyo watu wanapokuja kwangu wakiyumbayumba chini ya dalili, mchungaji, nina shida, nimefanya hiki na hiki na kile,
Pastor, I am in trouble. I have done this and that. I understand their problem.
ninaelewa shida yao.
Now I come back to a bigger issue, the state of sin.
Kwa hiyo sasa narudi tena kwenye ile shida ambayo ni hali ya dhambi.
The state of sin, by simple definition of a layman, it means the absence of God's righteousness.
Kwa hiyo maana halisi ya hali ya dhambi kwa lugha ya watu ambao ni walei ni kutokuwepo na haki ya Mungu.
Where there's an absence of God's righteousness,
Pasipo mahali ambapo hapakuna haki ya Mungu,
there's the state of sin.
hapo tayari kunakuwa na hali ya dhambi.
None of you die because of symptoms.
Hakuna kati yetu hapa atakayekufa kwa sababu ya dalili za ile dhambi.
You die because of the state of sin.
Unakufa kwa sababu ya hali ya dhambi.
Because where there's an absence of God's righteousness,
Kwa sababu pasipo kuwepo na haki ya Mungu,
the creation dies.
vilivyoumbwa vyote vinakufa.
The only thing which keeps creation staying for everlasting is God's righteousness.
Kitu pekee kinachofanya viumbe viendelee kuwepo milele ni haki ya Mungu peke yake.
And if you don't get that, you'll always be a confused person. You will not know.
Usipolielewa hilo, muda wote utakuwa ni mtu wa kuchanganyikiwa kwenye kichwa chako.
Let me tell you, nobody dies because he or she commits adultery or she steals.
Hakuna mtu anayekufa kwa sababu amezini au ameiba.
Because even if you don't steal, or even if you keep all the commandments,
Kwa sababu hata usipoiba na ukashika amri 10 za Mungu zote,
and they are keepable, by the way,
na hizo sheria unaweza ukazishika,
they are keepable.
inawezekana kabisa zikashikwa, zinashikika.
There are people who have said no to adultery.
Kuna watu ambao wamekana wakasema uzinzi la.
There are people who have said no to stealing.
Kuna watu ambao wamesema wizi hapana.
There are people who have said no to lying.
Kuna watu wamesema kusema uongo hapana.
But they die.
Lakini bado wanaishia kufa.
Why are they dying?
Kwa nini wanakufa?
If sins was the answer,
Kama zile dhambi, matendo ya dhambi ndio ilikuwa majibu.
people like Paul, who said, I am blameless,
Mtu kama Paulo aliyesema kwamba mimi sina hatia,
he would have lived forever.
angeishi milele.
Are you following?
Jamani, tuko pamoja?
Please, please, please follow. See, I am soon to stop.
Tafadhali,
But I know, we are told
tafadhali. Najua tunaambiwa
that if you talk, talk, talk for a very long time,
unapoongea na kuongea na kuongea kwa muda mrefu sana,
a person who is above average
mtu ambaye uwezo wake wa akili ni zaidi ya wastani
only gets 27%.
anabakiza asilimia 27 tu kuelewa.
Then the average, which is the majority,
Sasa wale wa wastani ambao ndio sisi wengi wetu sasa,
gets almost 15%.
anaweza akapata kama asilimia 15 tu hivi.
And those who are almost below average
Na wale walio chini ya wastani sasa
get 5%.
wanaweza kuishia na asilimia 5 tu.
That's why there's always a debate when you go out from here.
Ndio maana baada ya kikao kama baada ya mkutano kama huu lazima kunakuwa na mjadala.
He said this. He said, no, he didn't say that.
Alisema hivi, mtu anasema hakusema hivi, alisema hivi.
No, that's what. Then you know that the capacity of the problem is the capacity to absorb.
Kwa hiyo sasa unajua kwamba shida ni ule uwezo wa kupokea na kuyaingiza yale aliyofundishwa.
But let me be very careful when I'm here at Magomeni.
Hebu niwe mwangalifu sana ninapokuwa hapa Magomeni.
We will have to understand each other in one way or the other.
Ni lazima tuelewane kwa njia moja au nyingine.
Nobody dies because of sins.
Hakuna mtu anayekufa kwa sababu ya matendo ya dhambi.
We die because of the state of sin.
Sisi tunakufa kwa sababu ya hali ya udhambi.
And in a simple definition, where there's no righteousness of God, there is the state of sin.
Na kwa tafsiri rahisi kabisa ni kwamba pasipokuwa na haki ya Mungu, hapo panakuwa na hali ya dhambi.
Now, insects die.
Sasa wadudu wanakufa.
How do they commit adultery?
Sasa hao walizini namna gani?
Do they steal?
Je, wanaiba?
Trees and flowers die.
Miti pamoja na maua yananyauka na kufa.
Do they commit adultery?
Je, zinazini?
Do they break the Sabbath?
Je, wanavunja sabato?
Do they eat tithe?
Je, yanakula zaka?
Do they eat offerings?
Je, sadaka zinamezwa?
What is killing them?
Nini kinachowaua?
The absence of God's righteousness.
Ni kutokuwepo kwa haki ya Mungu.
That's why Paul says that the whole creation has been groaning.
Ndio maana Paulo anasema
And this is chapter 8, verse 23.
haya,
The whole creation has been groaning.
inasema uumbaji wote unaomboleza,
It has suffered.
imeumia sana.
Why?
Kwa nini?
My dear, let me tell you this.
Wapendwa, wacha niwaambieni kitu hiki.
I have traveled all the way down to South Africa. If you ask a simple question, what did Adam do?
Nimesafiri kwenda mpaka Afrika ya Kusini, nikawauliza, hivi Adamu alifanya nini?
They have no any idea.
Hawana wazo.
That's why we don't understand salvation of faith.
Ndiyo maana hatuna uelewa wa wokovu kwa njia ya imani.
Because we have no any idea why it came.
Kwa sababu hatuna wazo la kujua hata ni kwa nini wokovu kwa njia ya imani ulikuja.
Yes, And we have no idea what is the problem Adam did.
Na hatujui wala hatuna wazo nini ilikuwa shida na Adamu.
When I was young, I was always perturbed with God.
Nilipokuwa kijana nilikuwa nashangazwa sana na jinsi Mungu alivyokuwa anachukulia mambo.
And I said, God can cause us to die simply because we ate an apple.
Yaani kwamba kweli Mungu huyu anaweza kutufanya sisi tufe kwa sababu tu tulikula tunda.
And yet there are so many apples on the tree.
Na wakati kuna matunda mengi namna hiyo kwenye mti.
Then he's a very fierce God.
Kwa kweli huyu ni Mungu mkatili vya kutosha.
And I feared him.
Na nilimuogopa kweli kweli.
And my mother was a very conservative Adventist.
Na mama alikuwa ni Mwadventista mhafidhina kweli kweli.
Even to go to watch football on Sabbath,
Hata kwenda kuangalia tu mpira wa miguu siku ya Sabato,
he could tell me that you'll be burnt.
alikuwa ananiambia wewe unakoelekea ni kuchomwa moto tu.
Her pressure for me to be good was always ending with burning.
Yaani shinikizo la kunifanya mimi niwe mzuri lilikuwa linaishia na neno nasema utachomwa moto.
If you go on Sabbath and watch others play football, you will die. You'll be burnt.
Yaani siku ya Sabato ukienda kuangalia wengine wanacheza mpira, neno lake lilikuwa wewe utaishia motoni.
Which sort of a God is this?
Hivi huyu ni Mungu wa namna gani kweli?
Who wants to burn young kids for having a good time?
Ambaye anataka kuchoma vijana kwa kuwa na wakati mzuri.
I was so disgusted with that God.
Yaani Mungu huyu nilikuwa nimemchukia vya kutosha.
And I never dreamt that that same God is going to call me to be a minister,
Na sikuwahi kuota kwamba Mungu huyo huyo angeweza kuniita mimi kuwa mtumishi wake
so that I may show people who he is.
ili kuwaonyesha watu yeye ni nani.
Let me tell you this, and you better get it completely.
Hebu niwaambieni hili. Hebu muipate kamili.
Adam's sin was not just to eat an apple.
Dhambi ya Adamu haikuwa tu kula ile tunda.
Adam's sin was making a statement.
Dhambi ya Adamu ilikuwa inatoa tamko.
By eating an apple, he was making a statement
Kwa kula lile tunda alikuwa anatoa tamko
that I don't have faith in you anymore.
kwamba mimi sina imani kwako kamwe. Kuanzia sasa hivi sina imani na wewe.
And the moment you don't have faith in God anymore,
Na mara unapoacha kuwa na imani kwa Mungu,
it is very hard to be his co-worker when you don't have faith.
ni vigumu sana kuwa mtendakazi pamoja naye kama huna imani kwake.
Now, you remember I told you from the beginning that God created.
Na mnakumbuka pale mwanzoni nimewaambia toka mwanzoni kwamba Mungu aliumba.
He even planted a garden for them.
Hata alitengeneza bustani kwa ajili yao.
What Adam and Eve did was only to accept the creation in faith.
Kitu ambacho Adam na Hawa walifanya ni kupokea ile bustani kwa imani.
And God gave it to them purely in faith.
Na Mungu aliwapatia hiyo bustani kwao kwa imani tu.
And he told them, if you love me in faith, you'll always have my righteousness covering you.
Na aliwaambia kama mnanipenda daima mtakuwa na haki yangu ikiwafunika.
Had Adam accepted that in faith,
Kama Adamu angekuwa amepokea hilo kwa imani,
the imputed righteousness of God would have become imparted forever.
haki ya Mungu iliyowekwa juu yao ingekuwa sehemu yao milele.
But by saying to God, no, I don't have faith in you, that is terrible.
Lakini kwa kumwambia Mungu kwamba sina imani nawe, hilo lilikuwa ni tendo la gumu la uasi.
Again, there was no way his righteousness can stay with a creature which has no more faith in him.
Na kulikuwa hakuna namna ambapo haki yake ingeweza kudumu katika viumbe ambao walikuwa hawana imani naye.
And since he was the representative of the whole creation,
Na kwa sababu yeye ndo alikuwa mwakilishi wa uumbaji wote,
when God withdrew his righteousness from Adam and Eve,
Mungu alipoondoa haki yake kutoka kwa Adam na Hawa,
the Chronicle says they looked at themselves and they saw that they were naked. That was the best way the Chronicle could think of.
Yule mwandishi aliyetupatia rekodi ya haya aliyokuwa anazungumza anasema walipojiangalia wakakuta hakuna hawana, wako uchi. Ndio ilikuwa lugha rahisi ya kuweza kueleza hali iliyowapata baada ya haki ya Mungu kutolewa kwao.
The state of sin immediately came in.
Hali ya dhambi ikafika kwao mara moja.
You can see the way Adam is now talking is no longer the righteous person.
Ukiangalia jinsi Adamu alivyokuwa anaongea sasa, hakuwa tena anaongea kama mtu ambaye alikuwa ni ana haki.
This woman,
Akasema, huyu mwanamke,
you are the one who gave me this woman.
wewe ndiye uliyenipa huyu mwanamke.
Talking exactly the way we talk nowadays.
Yaani akiongea kabisa jinsi tunavyoongea siku kama ya leo.
A speech he couldn't have made when he's covered with the righteousness of God.
Matamshi ambayo asingeweza kuyafanya wakati akiwa amefunikwa na haki ya Mungu.
And immediately death came in.
Na mara moja mauti ikaingia,
The wage of losing faith in God is death.
ambayo ilikuwa ni karama ya kupoteza imani katika Mungu ikaleta mauti.
Even up to, that's why Paul says the wage of losing faith. I'm now paraphrasing. Losing faith in God is death.
Ndiyo maana Paulo anasema karama ya kupoteza, mshahara wa kupoteza imani katika Mungu ni mauti. Sasa haya maneno ya kupoteza karama tunatumia katika muktadha wa fundisho la asubuhi hii. Kama yeye anasema karama ya dhambi, anasema mshahara wa dhambi. Sasa ule mshahara wa dhambi ndio ile dhambi, ndio kupoteza imani katika Mungu.
That's why the Bibles you people read are just translated.
Ndiyo maana Biblia ambayo nyie watu mnasoma ni tafsiri tu.
That's why it says the wage of sin.
Ndio maana inasema mshahara wa dhambi.
But actually should have been the wage of the state of sin.
Ilitapaswa kuandikwa kwamba huu ni mshahara wa hali ya dhambi.
Since our languages are so poor,
Kwa sababu sasa lugha zetu sisi ni maskini sana katika msamiati,
they have no difference between sinning and the state of sin.
hazionyeshi tofauti kati ya hali ya dhambi na yale matendo ya dhambi.
They have led us to think
Zimetupelekea sisi kufikiria
that if I keep the commandments,
kwamba nikishika amri
then I can be sinless.
ninaweza kuwa bila dhambi.
Now, we'll talk more of all of those soon.
Tutaongea zaidi juu ya mambo haya yote hivi karibuni,
And we will discover where the complication is.
na tutaangalia mahali gani ambapo kuna ugumu zaidi.
But I want you to know now, as we leave this place,
Lakini nataka mfahamu tunapoondoka mahali hapa,
none of you suffer or die because you break the law.
hakuna kati yetu anayeumia na kuugua kwa sababu anavunja sheria au amri.
Prophets died.
Manabii walikufa.
Were they committing adultery?
Je, walikuwa wanazini?
Were they lying?
Walikuwa wanasema uongo?
Were they not keeping the Sabbath?
Je, walikuwa washiki sabato?
How come if those were saving us from death, why did they die?
Kama matendo hayo yalikuwa yanatuokoa sisi kutoka katika mauti, kwa nini walikufa?
One day, I made a pilgrimage to Adventist Heritage. You see, I am ahead of you.
Siku moja nilipata nafasi ya kwenda kuhiji katika kijiji cha historia ya Kiadventista. Unajua niko sasa niko mbele yenu zaidi.
Battle Creek, Michigan.
Kule Battle Creek, Michigan, katika nchi ya Marekani.
I went also to, I wanted to see
Nikataka kwenda kuona,
where did our prophetess sit?
je, huyu nabii wetu dada Elena White alikuwa anakaa wapi?
Where did she sleep?
Alilala wapi?
And I got a chance than all of you to even sat in the very chair as she was writing the Great Controversy.
Na nataka tu niwaambie kwa sababu nilikuwa mbele yenu, nilipata mpaka nafasi ya kukaa kwenye kile kiti alichokaa wakati anaandika kitabu cha Pambano Kuu.
And as I sat there, I imagined that maybe I will also get a revelation.
Na wakati nimekaa pale, nikaanza kufikiri kwamba labda na mimi naweza nikapata kaufunuo ka namna fulani.
You see, I looked to see whether God would burst out and also talk to me.
Kwa hiyo nikakaa niangalie kama Mungu anaweza akajifunua kwa ghafla ili aanze kunena nami.
Unfortunately, he never did.
Bahati mbaya hakufanya hivyo.
Then I was able to see in her bedroom.
Hata nikapata nafasi ya kuangalia kule chumba nilichokuwa nalala.
You people, I am an Adventist proper.
Yaani nataka mjue mimi ni Mwadventista halisi.
I even went for a pilgrimage, which none of you have ever gone.
Na nilipata nafasi ya kwenda hija ambayo hakuna hata mmoja wenu hapa ameshafanya.
And as they were showing me,
Na jinsi walivyokuwa kunionyesha,
lastly we went to the grave.
baada ya hapo mwishoni tukafika kwenye makaburi.
And they showed me this Puritan lady where they buried her.
Wakanionyesha huyu dada wa Kipuritani mahali alipokuwa amemzika.
Did she die because she was breaking the Sabbath?
Je, alikufa kwa sababu alikuwa anavunja Sabato?
Answer. Adventist answer. Did she die because she wasn't giving tithe?
Je, alikufa kwa sababu alikuwa arudishi zaka?
Did she die because she was committing adultery or anything else?
Je, alikufa kwa sababu alikuwa anazini?
Why can't your head be clicking and know, maybe there's another force which is killing us?
Kwa nini kichwa chako hakijafikia mahali pa kutambua kwamba inawezekana kabisa kwamba kuna nguvu nyingine inayotuua?
How long will we be talking to the brains which can't think?
Tutaendelea kuongea na mpaka lini kwa akili ambazo hazifikirii?
Please, let us this week walk together and do some thinking.
Hebu katika juma hili tutembee pamoja, tutumie muda wetu kufikiri.
Why are you fighting symptoms when the catastrophe is here?
Kwa nini unapambana kuondoa dalili wakati shida kuu iko hapa?
Why do you know a lot about symptoms when the problem is here?
Kwa nini unang'ang'ania dalili wakati shida iko hapa?
This is a medical doctor.
Huyu ni daktari wa wanadamu.
This one. And he has translated for me many times.
Amenitafsiria siku nyingi kidogo.
And my boy is also a doctor at home.
Na mwanangu mimi mwenyewe ni daktari.
One day he told me, Daddy,
Siku moja akaniambia, baba,
the moment you get HIV,
mara utakapopata ugonjwa wa ukimwi
you join the books of those who are sick people.
utaingia katika kitabu cha watu ambao ni wagonjwa.
However,
Ingawaje
we advise you to overcome the symptoms.
tunakushauri ili uweze kukwepa dalili.
And the people have overcome the symptoms.
Na watu wamejitahidi sasa hivi hata hawapati kuambukizwa yale magonjwa nyemelezi yanayotoa dalili mbalimbali.
But that does not change the books.
Hiyo haiondoi ukweli wa kwamba shida iliyoko huku ni kuwepo kwa virusi vinavyosababisha upungufu wa kinga mwilini.
Exactly. You have spoken well. The problem still, that individual remains a sick person.
Yaani shida ni kwamba yule mtu bado anabakia kuwa ni mgonjwa.
Even though you can look wonderful because you have followed the procedure,
Licha ya kuonekana una afya kwa sababu tu umefuata masharti,
that does not make you a man away from the books of the sick people.
hiyo haikutoi wewe kutoka katika orodha kwenye vitabu ya wagonjwa ambao tayari wana maambukizi, kwa hiyo ni wagonjwa.
Similarly, all of us here as a Seventh Adventist, we are fighting to overcome symptoms.
Kwa mfano huo huo, sisi wote Waadventista hapa tunapambana kwa nguvu zetu zote kushinda dalili.
And sermons, 99% of our sermons is to exhort the believers. Please, don't do this, don't do this, don't do this, don't do this.
Na asilimia 99 ya mahubiri yetu kutoka katika mimbari ni kusisitiza washiriki wasifanye hiki, wasifanye kile, wasifanye kile, wasifanye hiki, wasifanye kile.
But little do we have time to explain the source of this symptom.
Lakini mara chache sana tunapata muda wa kueleza chimbuko la shida ya hizo dalili.
Jesus did not come to save you from symptoms.
Yesu hakuja kukuokoa wewe kutoka katika dalili.
Jesus came to save you from the state of sin.
Yesu alikuja kukuokoa wewe kutoka katika ile hali ya dhambi.
Because when he saves you from the state of sin,
Kwa sababu mara akikuokoa kutoka katika ile hali ya dhambi,
and the state of sin disappears,
na ile hali ya dhambi inapotea,
there's no more symptoms.
hakutakuwa na dalili tena.
I can assure you, you will not commit adultery once there's no more state of sin.
Nataka nikukuthibitishie kwamba hautazini tena kama ile hali ya dhambi itakuwa haipo.
Now, the issue is how much should we be spending time now to educate our people about the state of sin?
Sasa swala ni kwamba tutumie muda gani ili tuweze kuwafahamisha watu wetu juu ya ile hali ya dhambi ambayo ndio msingi wa matendo ya dhambi,
Because that is precisely what Jesus came to do.
kwa sababu hicho ndicho hasa kilichomleta Yesu kufanya hapa duniani.
Nowhere I have gone and raised a simple question, what did Jesus come to do? No, nobody knows. It pains me.
Unajua hakuna mahali ambapo nimefika sijauliza swali kwamba Yesu alikuja kufanya nini, na hakuna hata mtu mmoja amewahi kunyosha mkono na kutoa jibu sahihi. Hili linaniumiza sana.
You go down south. The more you go down south, the more a catastrophe you meet.
Yaani jinsi unavyozidi kwenda huko kusini ndio zahma hii inazidi kuwa kubwa zaidi.
My dear friends, Jesus did not sweat blood so that he may take away adultery.
Rafiki zangu, Yesu hakutoka jasho la damu ili aweze kuondoa uzinzi.
Jesus did not stagger under heavy cross, breaking him so that people may not lie anymore.
Yesu hakufikia hatua ya kushindwa kutembea akiwa amebeba ule msalaba kwa sababu ya uzito uliokuwa unataka kumshinda, ili watu wasije wakaendelea kuwa wezi.
He didn't completely become incapacitated because of the heaviness of the state of sin, so that you may give tithe.
Hakufika mahali pa kuishiwa nguvu kabisa kwa sababu ya hali ya dhambi ili wewe uweze kurudisha zaka.
He knew very well that it is the state of sin
Alijua bayana kwamba ni hii hali ya dhambi
or the absence of God's righteousness
au kutokuwepo kwa haki ya Mungu
which my work has to restore.
ambao ulikuwa ni wajibu wangu kuirejesha.
That's why, by the way, the Bible says the cross was a new creation.
Ndiyo maana Biblia inasema msalaba ni uumbaji mpya,
Not new creatures. We will talk of that.
sio viumbe wapya.
That is King James's version.
Katika Biblia fulani za Kiingereza zinatoa tafsiri ya kwamba ni kiumbe kipya, lakini hiyo sio maana halisi ukiangalia zile lugha za asili za Biblia.
By the way, I who's informing you, I have been an advisor on Bible translation in Texas.
Labda tu niwaambieni kwamba mimi ninayewapeni mambo haya, mimi nimekuwa ni mshauri kwa watu wanaotafsiri Biblia kule Texas, Marekani.
My work has only been on grammatical combinations, which we call syntax.
Kazi yangu mimi imekuwa ni kuangalia kwa makini muunganiko wa maneno ambao kwa lugha ya wenzetu unaitwa syntax.
And that's why the versions are coming now. They don't talk that this is a new creature,
Ndiyo maana tafsiri zinazojitokeza
a new creation.
zinakuja sana maneno yanasema huu ni uumbaji mpya.
Why? Because when Adam and Eve sinned, God crossed out that first creation completely out.
Kwa nini? Kwa sababu Adam na Hawa walipofanya dhambi, Mungu aliondoa ule uumbaji milele kabisa, aliufuta kabisa.
Completely out. That's why he could not tell Adam,
Ndiyo maana hakuweza kumwambia Adamu, sasa na nimekusamehe,
now I forgive you. Now don't do it again.
usije ukarudia kufanya hiyo kitu tena.
I want to assure you, had Adam been given a second chance.
Nataka niwahakikishie kwamba ikiwa Adamu angekuwa amepewa nafasi ya kufika tu, mimi nakoma tu.
But you know, the first time I came to Ushindi to preach,
Lakini mara ya kwanza nilipofika katika kanisa la Ushindi kuhubiri,
that Ushindi church is not easy.
unajua ile kanisa la Ushindi sio rahisi.
They were so holy people, of course, which
Yaani pale kulikuwa na watu watakatifu kweli kweli, ambayo ni sawa tu.
is okay. But after preaching, preaching, preaching
Lakini baada ya kuhubiri na kuhubiri na kuhubiri tena kwa wiki nzima,
for a whole week, one old man approached me
mtu mmoja mtu mzima hivi akanifuata.
and then says, Professor,
Akasema, Profesa,
you come and you talk to us and you assume what you know we know.
Unakuja kuongea nasi hapa ukichukua kama unachokifahamu wewe, sisi tunakifahamu vile vile.
But immediately when you leave,
Lakini mara unapoondoka
we will forget everything you have spoken.
tutasahau vyote ulivyokuwa umezungumza hapa.
Why don't you write for us a book?
Kwa nini usiandike kitabu kwa ajili yetu sisi?
Oh, I said, fine.
Akasema okay, sawa.
That was 20 years ago, though.
Hiyo miaka 20 iliyopita ilikuwa.
Why don't you write us a book?
Kwa nini usiandike kitabu?
I began on a project of writing a book.
Na mimi nikaanza sasa katika kazi ya kuandika kitabu.
For my people, Adventists, you people, I love you more than what you think.
Kwa nyie watu wangu wa Adventista nawapenda kuliko mnavyofikiria.
Because I know Adventists want to go to heaven.
Kwa sababu ninatambua kwamba Waadventista wote wanataka kufika mbinguni.
Even your name says so.
Hata jina yenu inasema hivyo.
Your name, that's what it says.
Kwa sababu jina ile ya Adventista ndio ina maana yake hiyo.
To an Adventist to take away heaven,
Yaani kwa Mwadventista ukiondoa mbingu,
there's no more church.
hakuna kanisa tena.
There's no more Adventist.
Hakuna tena Waadventista.
Are you following me?
Leo tuko pamoja,
But my heart is so heavy
lakini moyo wangu mzito sana
that Adventists, with all their need to go to heaven, they have not understood the process of how they enter heaven.
kwamba pamoja na hamu na haja na shauku ya kwenda mbinguni, hawajaelewa mchakato wa kuingia mbinguni.
I began writing a book
Nikaanza kuandika kitabu.
entitled The Righteousness of Faith, or of God.
God. Kitabu hicho kilikuwa Haki ya Imani.
Righteousness of God. Righteousness of Faith, yeah.
Haki ya Imani,
A theological analysis.
ambayo ilikuwa sasa ni mchanganuo wa kitiolojia.
Then when I finished, I called him and I said, I have finished the book.
Nilipomaliza nikampigia simu. Nikamwambia kitabu nimeshamaliza kuandika.
It took me 7 months to write.
Ilinichukua miezi 7 kukiandika.
And I was jumping at 4 always a.m.
Kila siku nilikuwa naamka kutoka kitandani saa 10 asubuhi
because I had other duties to do.
kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine ya kutekeleza.
Then he said, let us publish it.
Akasema basi tukichapishe
And it was taken to your very publishing house here at, what is it?
Morogoro. Basi
In your publishing house at Morogoro.
kikachukuliwa yale machapisho kikapelekwa hapa Morogoro, Ufunuo.
So you Adventists, it was not published by Catholics, but by your publishing house, Sebo Mwenyekiti wa
Kwa Union
Morogoro.
Morogoro. Kwa hiyo kikachapishwa kwenye nyumba yetu ya uchapaji pale Morogoro.
My book was published by your very publishing house.
Yaani sio nyumba ya uchapishaji ya Kikatolika, ilikuwa ni hiyo hiyo ya Kiadventista hapa Morogoro.
Then the book came out.
Kwa hiyo kitabu kikatoka,
And then some people read.
kwa hiyo wako wachache wakakisoma,
But other people said,
lakini wengine wakasema,
reading, reading, nowadays we are not for reading. We would like only to listen.
anasema kusoma kusoma, sisi sasa hivi hatuwezi kusoma tena, lakini tuko tayari kusikiliza.
I opened a YouTube channel for you.
Kwa hiyo sasa nikatengeneza channel, yani YouTube.
All that is my money to have a studio, a blogger whom I pay for, so that you may understand this message.
Kwa hiyo nikachukua fedha kidogo niliyokuwa nayo nikamtengeneza blogger, nikatengeneza studio, na ili tu muweze kuelewa hiki ambacho ninacho.
And by the way, what I'm preaching here, I would like your technician to put on my YouTube too, because there are people who want to hear it now, now, now.
YouTube. Ya basi, kwa hiyo basi wale wataalamu wa mitambo pale ninawaomba kwamba ninachokihubiri hapa nacho kiweke kwenye YouTube channel ya mchungaji, kwa sababu kuna watu kule wako tayari kukisikiliza. It's being done.
I spent... Eh? Good, thank you so much.
Okay.
I gave my meager resources so that people who can't read, they would like to be drinking juice as I speak. Fine.
Yaani ile rasilimali kidogo niliyokuwa nayo nikaichukua nikawekeza huko, ili watu wanapohitaji sasa wewe wanasoma na kusikiliza hapo hapo.
Then came another complaint of people in Canada and other places.
Kwa sasa kukatokea tena na shida nyingine kwa watu walioko nchi za mbali, Canada na mahali pengine.
After they have heard on my YouTube.
Baada ya kunisikia nikihubiri katika YouTube channel,
And they said, for us, we want books also.
wakasema hata nasi tunapenda vitabu vile vile,
Because for us, we want also to read.
kwa sababu sisi tunataka vile vile kusoma.
I had to give my books to the international editors of Amazon publishers.
Kwa hiyo ikabidi nichukue vitabu vyangu nilivyokuwa nimeviandika nikavipeleka katika jopo la wahariri wa Amazon,
And the two which work with righteousness by faith.
na hasa vile vitabu viwili ambavyo niliandika juu ya hii dhana ya kuhesabiwa ya haki kwa njia ya imani.
And I paid them for doing their job.
Kwa hiyo nikawalipa ili kufanya kazi yao.
Those books are found now on Amazon as e-books.
Kwa hiyo vile vitabu sasa vinapatikana katika Amazon kama vitabu rejea kwa njia ya elektroniki. Yaani unaweza ukavinunua vikaja kwenye simu yako ukawa unasoma kama vitabu vingine vya namna hiyo hiyo katika lile duka la Amazon.
Now tell me, what haven't I done?
Sasa hebu niwaulize, ni nini ambacho nilipaswa kufanya ambacho sijafanya?
If you have another ladder which I don't know, tell me what it is and I'll do it too.
Kama kuna ngazi nyingine ambayo siifahamu lakini nyie mnaifahamu itakayoniwezesha kufanya haya, niambieni ili niweze kuitumia vile vile.
The issue is that I want every Adventist to understand that heaven he loves to enter. How do you enter heaven?
Yaani lengo langu ni kwamba kila Mwadventista ambaye anataka kwenda mbinguni ajue hiyo mbingu anayotaka kuingia anaingia kwa mchakato upi.
That is the question. Heaven we will go.
Huko mbinguni tutaenda,
Only we will go after we have understood how we enter heaven.
lakini tutakwenda huko mbinguni baada ya kuwa tumeelewa namna ya kuingia huko mbinguni.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
You don't pray.
Let us pray.
Hebu tuombe.
Our Father in heaven,
Baba yetu wa mbinguni,
thank you because you came to redeem us.
asante kwa sababu ulishuka kuja kutuokoa.
You came and you totally forgave our sins,
Ulikuja ukasamehe dhambi zetu kabisa,
and you took away this state of sin.
na ukaja ukaiondoshea mbali hali ya dhambi.
As we are here to see your struggle, suffering every day, so that you may save us.
Tuko hapa tunapoendelea kujifunza jinsi unavyopambana ili kutuokoa kila siku.
Let us, Lord, understand what you did for our behalf.
Hebu utupatie nguvu ya kufahamu kile ulichokifanya.
Thank you for hearing our prayers.
Tunakushukuru kwa kusikiliza ombi letu.
This week we have a lot to talk about.
Juma hili tuna mambo mengi ya kuyazungumzia.
Give us good health,
Tupatie afya njema,
give us good mind,
tafadhali tupatie akili njema na utusamehe na dhambi zetu.
and forgive our sins. In Jesus' name,
Katika jina lake Yesu, amina.
amen.